Mama, unafanya nini kwenye kaburi la baba? Eh? Tena na huyu mnafiki, mtoto ambaye hata aliyekufa hapa hakutaka hata kumuona. Unanikosea sana mama, na hili haliko sawa hata kidogo. Yaani unakuja na huyu mtoto ambaye aliyezikwa hapa hakutaka hata kumuona kwenye macho yake, eti umekuja kumwombea msamaha mama. Mama, kwa nini unakuwa hivyo?
Sauda, unanikosea sana. Unavyoongea na mimi uwe na mipaka Sauda, lakini pia mheshimu baba yako aliyelala.
Mama, siwezi kuwa na hiyo heshima kwa namna unavyotaka wewe. Yaani ni bora nikaonekana tofauti kabisa kuliko kuendelea kufumbia macho upumbavu na ujinga unaoendelea hapa. Yaani mama, najua hata baba angekuwa hai asingekubali kuliona hili litokee. Mama, yaani unakubali kumkumbatia mtu ambaye ni mnafiki na msaliti wa familia yetu? Hapana mama, hili haliwezi kuisha, haliwezi mama.
Sauda, Sauda,
Mwache mwanangu, achana naye. Mume wangu, unaona binti yako anayafanya.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba nisamehe. Sina kimbilio zaidi ya nyumbani, mambo yakizidi upeo, narudisha.
We. Hivi umekuwaje wewe binti? Mbona umekuwa na roho ngumu namna hiyo? Eh? Hivi unajua ni jinsi gani nilivyokulia kwa shida? Unajua ni mangapi nimepitia kuhusiana na wewe? Alafu leo umekuwa mkubwa. Unaongea mambo ya hovyo kule kwenye kaburi la baba yako. Si ndio?
Mama, kosa langu hapa ni nini? Oh, kosa langu mimi ni kusema ukweli mama. Eh? Yaani nikizungumza ukweli ndio nafanya makosa mama?
Ukweli gani uliozungumza? Wewe mtoto hunijui sasa hivi. Nakupa laana. Sijui unanielewa? Sasa ngoja nivue niangalie, mimi nimechoka kabisa huyu mtoto huyu.
mama, mama, mwache.
Hamna, amezidi sana huyu.
Mama, mwache mama, achana naye huyu, mwache tu,
Amezidi huyu. Mtoto amekuwa mbaya, mtoto amekuwa na roho ngumu kama shetani. Ha! Wewe roho gani ipo una mbaya namna hiyo? Sikutegemea kama una roho mbaya kiasi hicho hapa.
usituangalie hivyo sisi.
Unaona eh? Jinsi kilivyo Ha! Wewe mtoto wewe.
Achana naye mama, punguza jazba.
Jamani. Aka katoto kabaya sana roho waka.
Habari yako bwana?
Salama blaza.
Kuna mtu mmoja anaitwa Twizy, nilikuwa namuulizia. Alikuwa anakaa chumba hiki cha kwanza hapa. Nimegonga sana bila mafanikio.
Twizy.
Bro anaoka hapa mwenye matatu matatu, mstaarabu fulani hivi.
Huyo ndio mwenyewe.
Aha. Mimi nilisikia tu kahama hapa, yaani hakai kabisa kwenye huu mtaa, na alikohamia pia sikufahamu, ila kuna rafiki yake anaitwa Njenje, mmiliki wa hiki chumba, anakaa hapo, kuna miti miti mingi hivi, anaitwa Njenje.
Huyo Njenje nampateje?
Njenje anaishi mtaa wa pili.
Ah, niulizie kule mtaa wa pili.
Utaulizia mtaa, utapita hapo kwa mbele kidogo, kuna miti miti mingi. Huyo anaishi hapo.
Ah, asante bwana.
Basi shukrani.
Nashukuru.
Ah.
Samahani bosi, usipende kubishana na mama. Mama atakupa lasi. Lasi ya mama inauma, sio msuli. Bosi wangu nakushauri bosi, usigombane na mama, utapata lasi.
Hapana, hawezi kunifanyia mimi hivi. Na haya yote chanzo ni Mai. Yaani hapo mwanzo nilikuwa naishi vizuri tu na mama yangu. Mai alivyokuja hapa ndani ndio amesababisha mimi na mama hatuelewani. Hapana, siwezi kukubali.
Lakini kumbuka wahenga alisema hasira hasara. Utakuja kugharimu hasira, kutumia sana hasira. Utaweza kufanya kitu kubwa, halafu utashindwa kujicontrol. Tuliza akili bosi wangu.
Mai, Mai, siwezi kumwacha salama Mai. Yeye ndio chanzo cha mimi kugombana na mama yangu. Lazima nimwonyeshe, lazima nimwonyeshe Mai. Siwezi kukubali. Hapana.
Lakini ukitumia hasira hivyo, itakuja siku utakuta wewe unakuja kumtoboa mtoto watu kisu, utasema kama wewe ndo tayari umesababisha, kumbe kuna shetani. Shetani ukimletea Musa anaingilia kati, anatoboa yeye, wewe upo pembeni, yeye ndo anatoboa toboa. Tuliza akili bosi wangu, nakueleza. Oh, tuliza akili samani, lakini kama atakuwa nakukosea, sije kusema mimi na makosa kwa kweli. Kama nakosea tasamehe kiumbe ya watu, nakushauri tu.
Mshenzi mkubwa wewe. Kwa hiyo unaniona mimi ni amnazo au sijielewi? Kila siku umekuwa ni mtu wa kunipa ahadi tu, hata kama unahitaji pesa, sio kwa yule mwanamke. Abi, mimi na wewe tuna mtoto na yule mtoto anahitaji kwenda shule. Kwa nini tusikae tukapambana sisi wenyewe?
Nisamehe, najua una hasira, lakini hili swala limefikia pazuri. Tafadhali naomba uvumilie kidogo tu. Hili swala limebakia kidogo tu, naomba univumilie mpenzi wangu, na afahamu chochote kuwa mimi ninamtriki ili niweze kumzunguka kwa ajili ya kuchukua zile mali. Tafadhali.
Kafikiria hilo. Ukiona nimerudi tena hapa, Abi, sitokuelewa hata kidogo.
Ungejaribu kunisikiliza, jaribu kunipa muda. Hebu vumilia kidogo, mbona unakuwa hivyo pipi?
Nimeulizia sana. Kuna mtu akanielekeza kwako na akaniambia kwamba wewe ni mtu wa karibu sana na Twizy. Nimekuwa nikimtafuta Twizy kwa muda mrefu sasa bila mafanikio.
Nikaambiwa kwamba wewe ni mtu wa karibu ambaye unaweza ukanisaidia kumpata. Nilikuwa naomba unisaidie katika hilo.
Bila shaka wewe ni wakili unayesimamia kesi ya Twizy, si ndio?
Ndio mimi. Na unajua nilikuwa nataka ni hii kesi niendeshe kwa haraka haraka. So unajua mambo ya kesi sio mambo ya kuchelewa chelewa. Na haki iliyochelewa ni kama haki iliyonyimwa. Kwa hiyo tunataka tufanye haraka ili haki ipatikane kwa haraka.
Sawa kabisa. Sawa. Lakini kwa sasa Twizy kuna changamoto anapitia kidogo. Kwa hiyo amekwenda ukweni kwake. Yaani namaanisha amekwenda nyumbani kwao na mama Amanda. Lakini wakili, lazima nikuweke wazi kwenye jambo hili kwanza. Unajua mama Amanda hataki kabisa kusikia kwamba Twizy anasimama na kupambania tena haki yake. Na yeye hisia zake zinamtuma kwamba inawezekana mambo yakaenda tofauti na Twizy akaingia tena kwenye matatizo. Lakini mimi nikuhakikishie, kila leo, kila uchwao nakaa na Twizy kuzungumza naye, namsisitiza kwamba alitilie maanani jambo hili. Yaani asikae kizembe, kwa sababu zile ni mali zake. Ni lazima asimame ili apambanie haki yake. Si vyema kuiacha haki yake iende bure. Hicho kitu ndo ambacho mimi nafanya kwa sasa.
Uko sahihi kabisa. Na mimi niseme tu nimefurahi sana kufahamiana wewe.
Nashukuru.
Nashukuru sana Mr. Njenje kwa taarifa hizi nzuri.
Mimi nimefurahi pia. Tena nimefurahi sana kuona tumeongeza mtu mwingine ambaye anamsaidia Twizy kwa moyo bila kujali maslahi.
Nashukuru sana. Basi nikuache. Asante.
Safi.
Mama, hupaswi kuwa hivyo. Isitoshe ukiangalia na hali yako, wewe bado ni mgonjwa. Kwa nini usingemsamehe tu? Ina maana bado hujamzoea mamangu. Mimi sioni kama ni sawa wewe kuendelea kubaki na jambo moyoni mwako, hasa kutokana na hali uliokuwa nayo mama.
Hapana Mahi, siwezi kumsamehe mtu kila siku ananisababishia maumivu au ananidharau kwa sababu mimi ni mwanamke kama yeye. Siwezi kumvumilia hata kidogo. Kuna wakati najiuliza, sijui nyinyi watoto mnakuwa mna akili gani jamani.
Basi mama, mimi ningeomba tuishie hapa, tusiongee sana. Jamani, karibu mwanangu. Shule vipi?
Poa.
Kweli?
Eh.
Asa mbona umsalimii bibi?
Shikamoo bibi.
Marahaba bibi yangu, za shule?
Nzuri.
Haya.
Mama, mimi ningeomba niende nikamwandalie chakula alafu baadaye hapo nitarudi.
Haina shida mwanangu.
Mume wangu, kipenzi changu, nimekukumbuka. Tabasamu lako.
Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi unanifanya niishi ni wewe.
Hivi navyo naenda navyo wapi sasa?
Haya, mke wangu, hii si ndo kazi yangu? Hii ndo kazi ambayo itakayofanya tupate pesa ya kula kipenzi.
Ungeviacha tu. Mimi nafikiria tuwe na maisha tofauti kabisa na haya.
Ikifikia wakati ambao tutakuwa na maisha tofauti, basi nitafanya hivyo. Lakini kwa sasa ningeomba tuondoke navyo. Kwa kuwa umehitaji tuweze kukaa pamoja, basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa.
Basi.
Akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari, akinikumbatia mimi sina moyoni dhamana.
Mr. Twiz, mahakama tayari imeshakuteua wewe kuwa msimamizi wa mirathi na hati unayo. Sasa mahakama ilikuelekeza kwamba ukusanye mali zilizopo na madeni, baadaye ugawe kwa warithi ambao ni wewe peke yako ndio. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo utatakiwa ufanye mojawapo ni kwenda kuweka zuio masijala ya ardhi, ukaweke zuio la nyumba ambao anaishi Mr. Nyuki ili kuilinda.
Ni sawa, lakini kwa nini tusingeenda kumkamata tu tukamweka ndani? Ushasema kama ni mvamizi, tumkamate tumweke ndani, maana anajiamini sana na anaonyesha kwamba kajipanga katika hii vita eh?
Sasa unajua hatuwezi kuvunja sheria ya kutafuta haki. Kwa hiyo tuweke hilo zuio ambao tutakuwa tunaliuisha kila baada ya miezi 6. Lakini hatua nyingine tumfungulie kesi ya uvamizi, kwa sababu mpaka saa hizi anaishi pale kama mvamizi, sio mali yake ile nyumba. Kwa hiyo tutaweka zuio, tutamfungulia pia kesi ya uvamizi, kwa hiyo pale ataondoka kisheria.
Ni sawa, lakini hili swala linahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Unajua kwa namna ambavyo Nyuki anajiweka eh? Nilitamani sana hili swala tulipeleke kwa namna ambavyo yeye yupo.
Sasa uzuri mwanasheria wako nipo, kwa hiyo kila kitu kitaenda kama ambavyo tunafikiria kile.
Sawa, nashukuru sana mwanasheria wangu, nitafanya hivyo. Nashukuru sana kaka.
Wewe Amanda, una shida gani?
Mama, unajua bibi hayuko sawa. Anaonekana anaumwa sana.
Bibi kweli anaumwa, lakini sio sana kama unavyozungumza wewe, na hivi karibuni atarudi katika hali yake. Kwa hiyo wewe ondoa shaka kuhusu hilo, wala hata usijali, sawa?
Hapana mama, bibi anaumwa sana na ana tatizo kubwa sana. Mimi ningekuwa na nguvu zangu kama zamani, ningemsaidia bibi yangu, maana anaonekana ana vita kubwa sana.
Mwanangu, Mungu yupo, na pia Mungu ndo anafanya sisi binadamu tuishi na kutuponya. Mungu atamsaidia bibi yako, atapona. Ila wewe kwa sasa pambania masomo yako, sawa?
Sawa mama.
Na kitu kingine, usije ukasubutu au ukarudia kuzungumza hayo maneno tena mbele za watu.
Sawa mama.